Donald Trump ameanza muhula wake wa pili kama rais wa 47 wa Marekani kwa hotuba yenye mchanganyiko wa tafakari, ahadi kubwa na mwito wa kulileta upya taifa. Akihutubia waheshimiwa waliokusanyika katika jengo la Capitol, wakiwemo makamu wa rais wa zamani Kamala Harris na rais wa zamani Joe Biden, Trump amesema enzi ya dhahabu ya Marekani inaanza sasa. Kuanzia leo nchi yetu itastawi na kuheshimiwa. Nitaiweka Marekani mbele ya yote. Kwa huzuni, Trump aligusia jaribio la mauaji dhidi yake, akilielezea kama jaribio la uthabiti wake. Kwa kipindi cha miaka 8 iliyopita, nimejaribiwa zaidi ya rais yeyote, alisema, akiongeza kuwa baadhi walijaribu kuchukua uhuru wangu na hata maisha yangu. Alisema uhai wake uliokolewa kwa sababu kubwa zaidi, kuinua Marekani tena. Akigeukia masuala ya uhamiaji, Trump alikosoa vikali jinsi serikali iliyopita ilivyoshughulikia mgogoro wa mpakani. Serikali imetoa ufadhili usio na kikomo kwa ulinzi wa mipaka ya mataifa kigeni, lakini inakataa kulinda mipaka Marekani, alidai, akiapa kuupa kipaumbele usalama wa Marekani. Trump aliweka wazi maono yake ya siku zijazo, akiahidi kurejesha mamlaka, usalama na haki. Mamlaka yetu itarejeshwa, usalama wetu utarudishwa, mizani ya haki itasawazishwa, alitangaza, akiahidi kumaliza unyanyasaji mkali wa ghasia na usio na haki wa idara ya haki. Katika ujumbe wa matumaini, Trump alitangaza Januari 20 mwaka 2025 kama siku ya ukombozi, akiita mwanzo wa enzi mpya mafanikio ya kitaifa. Alisisitiza dhamira yake ya kuunda taifa linalojivunia lenye ustawi na huru, na akaahidi kuleta ustawi kwa raia wa kila rangi, dini na kabila. Kwa kuheshimu siku ya Martin Luther King Jr., Trump alihutubia jamii za weusi na Wahispania, akiwashukuru kwa msaada wao wakati wa kampeni yake. Tutajitahidi kutimiza ndoto yake, alisema, akivuta heshima ya kusimama kutoka kwa hadhira. Akihitimisha hotuba yake, Trump alibainisha mipango yake ya kusaini amri za kiutendaji mara moja. Kwa hatua hizi tutaanza urejesho kamili wa Marekani na mapinduzi ya busara ya kawaida, alitangaza, likiwemo tangazo la dharura ya kitaifa katika mpaka wa kusini.
And I've learned a lot along the way. The journey to reclaim our republic has not been an easy one, that I can tell you. Those who wish to stop our cause have tried to take my freedom and indeed to take my life. Just a few months ago in a beautiful Pennsylvania field, an assassin's bullet ripped through my ear. But I felt then, and believe even more so now, that my life was saved for a reason. I was saved by God to make America great again. Thank you. Thank you. Thank you very much. That is why each day under our administration of American patriots, we will be working to meet every crisis with dignity and power and strength. We will move with purpose and speed to bring back hope, prosperity, safety, and peace for citizens of every race, religion, color, and creed. For American citizens, January 20th, 2025 is Liberation Day. It is my Vice President Vance, Speaker Johnson, Senator Thune, Chief Justice Roberts, Justices of the United States Supreme Court, President Clinton, President Bush, President Obama, President Biden, Vice President Harris, and my fellow citizens. The golden age of America begins right now. From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world. Above all, my message to Americans today is that it is time for us to once again act with courage, vigor, And the vitality of history's greatest civilization. So as we liberate our nation, we will lead it to new heights of victory and success. We will not be deterred. Together we will end the chronic disease epidemic and keep our children safe, healthy, and disease-free. The United States will once again consider itself a growing nation, one that increases our wealth, expands our territory, builds our cities, raises our expectations, and carries our flag into new and beautiful horizons. And we will pursue our manifest destiny into the stars, launching American astronauts to plant the stars and stripes on the planet Mars.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.